Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Habari za muda huu, I hope uko poa mfuatiliaji wa Shafii TV. Ebana, leo hii Mama Samia Suluhu Hassan akiwa Dodoma anapewa ripoti ya mkurugenzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, na vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amemsimamisha kazi mkurugenzi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA Injinia Kakoko kupitia uchunguzi ambao umefanyika, na inasemekana kuna ubadhirifu mkubwa wa pesa huko bandarini, na ameiagiza pia TAKUKURU iendelee kufuatilia ili waweze kugundua vitu vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea. Tukaona sio mbaya, bora tukuletee hii updates kwamba ndio kiongozi wa kwanza ambaye ameweza kumsimamisha kazi au kwa jina lingine kumtumbua Mama Samia Suluhu Hassan, mkurugenzi wa bandari. Ebana, kama utakuwa una chochote ambacho ungependa kutuandikia, unaweza ka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na taarifa zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. So jina langu ni Shafii Da Honest, na ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ebana, mimi na sign out muda huu till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia Shafii TV. Ebana, bye bye, hivyo yani.